Kanda ya Ziwa mnyama yuko kanda ya Ziwa.
Tayari hivi tunavyozungumza mimi na wewe, mnyama yuko kanda ya Ziwa, ana shughuli moja tu kule ya kupambana na Ruvu Shooting.
Ehe. Ndio Shooting aondoke.
Na ikumbuke ya kwamba mechi ya mkondo wa kwanza Ruvu Shooting alimuumiza mnyama, unajua.
Mnyama
Kwa hiyo mnyama ana kovu, unajua sehemu pale.
alimuonyeshea jeuri.
Ana kovu kutoka kwa wao Ruvu Shooting hao. Kwa sasa Ruvu Shooting wenyewe walivyokuwa wana maneno kupitia kwa msemaji mwenye maneno sana Masau Bwire, wanasema eti wanataka kupiga kwenye mshono.
Masau Bwire kwenye mshono, husi uchokozi, anasema tunapiga kwenye mshono.
Masau huyo. Masau kutakachompata.
Tunataka tupige pale panapouma Maulidi. Tuna maandalizi makubwa mazito sana yenye heshima zake.
Manake mnataka kupiga kwenye mshono.
Yaani pale panapouma, kama ni kwenye mshono, kama ni kwenye jeraha, lakini sisi tupige hapo hapo panapouma.
Lakini huyo mtu ambaye mnataka kumpiga panapouma mmejiandaa vizuri, manake naye atataka kulipiza kisasi.
Maandalizi tuliyoyafanya ni makubwa na ya hali ya juu, na sisi tunataka tuoneshe kwamba hatukuwapiga kipindi kile duru ya kwanza kwa kuwabahatisha. Tuliwapiga kwa sababu uwezo wetu ulikuwa mkubwa kuwazidi wao. Sasa ili hilo lifahamike kwa Watanzania, basi ni kesho katika uwanja huu wa CCM Kirumba hapa jiji la Mwanza, sisi tukiwa wenyeji tuweze kuwapapasa kwa mara nyingine. PTK kesho iheshimike kwa Watanzania, hasa pale Msimbazi.
Sikia bwana, wao wanasema watawapapasa, watapiga kwenye mshono.
Hivi nani alimfundisha Masau kuwa jeuri hivi?
Jeuri wa maneno.
Masau jeuri sana.
Masau bwana, basi kuna vitu vingine,
Mambo yakibadilikaga, lakini
Anakuwa mpole.
lakini hajawahi kuikimbia simu yake hata apigwe 5 7.
anakuwa mpole. Huwa akimbii simu. Huyu ni mmoja wa wasemaji ambao hawakimbiagi simu yao.
Lakini
Kinachofurahisha,
Yaani hata apigwe tano ana maneno ya kusema.
sio 5, hata apigwe wiki, alishawahi kupigwa 7.
Alafu tulikuwa tunazungumzia mashabiki wapya. Mara nyingi sana Masau huwa anapata shida timu yake ikifungwa akitoka nje ya uwanja pale.
Wanamsonga songa.
Wanamsukuma, wanafanya nini? Sio unajua mashabiki hao.
Ashawahi kupoteza simu zake.
Mashabiki wapya hao hawajui kwamba sasa na Masau naye anajinafsi tu kama ambavyo anafanya Haji, kama anavyofanya Nugazi, Kifaru.
Kama anafaa kifaru.
Sasa kama yeye akifungwa siku hiyo basi watu wanamsumbua, wanamsukuma, wanafanya
Kiko wapi wewe? Wewe Masau kiko wapi wewe?
afadhali hata maneno sio shida, lakini ile kumsukuma kabisa hivi sio kitu kizuri.
Wanamzodoa bana.
kuna nyakati huwa anachomekea suti mambo akishakuwaga magumu.
Fundi Hamisi Full Migebuka akiwa Kigoma anasema naombeni mumtafute na kesho baada ya mpira.
Sasa huyo naye Mungu, mara Mungu akimshikia Ruvu, tukimtafuta Masau hatosikiliza kipindi.
Masau mumtafute Masau anasema.
Huyo hatosikiliza.
Fundi Hamisi hatosikiliza. Kama Mungu atamsikiliza Masau.
Masau akamshikia Masau, alafu mpigie kama mechi ya kwanza ile.
Masau amewahi kuomba timu yake iwe timu ya taifa.
Amewahi?
Kuomba timu yake iwe timu ya taifa.
Wewe.
Na Masau anachoamini ni kwamba Ruvu Shooting ni Barcelona ya Bongo.
Ala?
Confidence aliyokuwa nayo Masau Bwire juu ya Ruvu Shooting, light kama ile confidence ingekuwa kwa wachezaji wake vile ambavyo kwa kiwango kile kile ambavyo Masau yuko nayo, nadhani Ruvu Shooting ingekuwa inafanya vizuri zaidi kwenye ligi. Ana confidence ya hali ya juu sana inapokuja kwenye swala la Ruvu Shooting. Na anapoizungumzia Ruvu Shooting, kwa wewe mtu ambaye hujawahi kuiangalia na kutamanisha kutaka kuiona Ruvu.
Kuiona.
Yeah, kwa namna ambavyo anaizungumzia kwa ukubwa wake. Make no mistake, hata mechi ya kesho namna anavyoizungumza ni kama wamekutana wasemaji wawili ambao wanajua kuhype match. Yaani kama vile ulikuwa unaenda kuangalia pambano la huko kwenye pre-match ya Conor McGregor na Floyd Mayweather. Namna ambavyo wanaweza kuhype mechi zao. Kwa hiyo uwakutanisha watu wawili. Ni kama kuna nyakati unaweza kutamani umweke hapa Masau, labda umweke hapa na Haji. Alafu waongee kuelekea kwenye mchezo wao. Unaweza kutamani press isiishe pengine kwa namna ambavyo wote wanajua kuzizungumzia timu zao na walivyokuwa na confidence juu ya timu zao.
Kwa kesho bwana mnyama atakuwa na shughuli mbele ya Ruvu Shooting, na ukumbuke
Na mnyama anasaka pointi kwa ajili ya kutafuta ubingwa, unajua.
ikiwezekana atangaze kabla ya ligi kumalizika.
Kwa hiyo wako kwenye countdown kuelekea Ubingwa.
Mechi muhimu sana kwao Simba.
Wanataka mechi ile wanakutana na Yanga Afrika siku hiyo Julai 3 wapigiwe gwaride la
Wapigiwe makofi.
Gwaride.
heshima.
Yanga wapigi.
Guard of Honor.
Yanga wapigi.
Si kanuni.
Kuna timu moja
Kanuni inawafunga.
Haipo kwenye kanuni.
Haipo.
Ipo kwenye kanuni, ipo.
kuna
Yanga kuvunja kanuni ameanza leo.
nakumbuka kule Scotland, sio Glasgow Celtic waliwahi kukataa kuwapigia
Mimi naweza
Yeah.
gwaride lile.
nikabeti hapa leo kwamba ikitokea hivyo Yanga hawatajipanga.
Yeah. Watatumia busara.
Hawatapiga gwaride.
Yaani ninaweza nikabeti.
Kwani hiyo iko katika kanuni?
Ipo kwenye kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara.
Wasipofanya hivyo wanapigwa faini. Si ndio?
Faini ya nini?
Mtu anaona afadhali.
Basi watu wako tayari kuoga faini.
Tena kuna mtu atatoka huko na hela yake atasema hiyo faini niachieni mimi.
Wewe.
Mimi nahisi ikitokea hivyo la kutokea Simba waipigie nani Yanga kidogo, Simba wanaweza.
Kwani hivi guard of honor ni kitu ambacho kipo kwenye kanuni, ni lazima ufanye?
Naweza nikawashikia dhamana, ila Yanga akipo.
Ipo kwenye kanuni.
Kipo bwana anasema.
Ni lazima ufanye?
Ni lazima.
Mwakisu anasema kipo.
Kilikuwa kwenye fair play tu, lakini akikuwepo kwenye kanuni.
Yeah, kwenye kanuni. Kimewekwa katika Ligi Kuu.
Mbona kuna timu nyingi sana hazifanyi guard of honor? Sidhani kama kipo kwenye kanuni.
Kipo, nalitafuta hapa.
Lakini hata kama kipo, kama kosa la kuingia kwenye mlango sio kuwa sahihi, faini yake ni 500,000. Guard of honor faini yake itakuwa ni shilingi ngapi?
Inaweza ikawa 500,000 hiyo hiyo au milioni 1.
Sasa nani anajali 500,000?
Wanaweza wakawa wanachangishana sasa hivi.
Nani? Nani labda achangishane?
Si wananchi wanaweza wakaanza kuchangishana for emergency ikitokea.
Yanga anaweza kawa anapigwa faini leo kwa kuingilia mlango sio kwa sahihi na akaenda kule mechi na Namungo kaingilia mlango ule ambao sio sahihi vile vile. 500,000 ni kitu gani kwa Yanga?
Kitu gani, eh?
Kuliko kukaa kumpigia guard of honor Simba. Yanga hata ukimwambia faini milioni 2 anaweza kaa tayari kulipa.
Bwana wewe.
Okay, lakini Simba ataendelea kumkosa Chama katika mechi ya kesho.
Chama ndio.
Tuangalie itakuwaje. Najua kesho tutakuwa na muda mzuri wa kuweza
Kuizungumza.
kuizungumza hiyo mechi. Ila leo Patrick Rweyemamu baada ya kufika jana alizungumza, tumsikilize.
Lakini Patrick Rweyemamu meneja.
Tumekuja na wachezaji 21, wachezaji wote wako fiti, wako salama baada ya kumaliza mechi yetu ya mwisho na kupata matokeo. Tunaamini kwamba mechi itakuwa ngumu. Mechi itakuwa ngumu kwa maana ya kwamba ni timu pekee mojawapo ya timu mbili ambazo zilitufunga katika awamu ya kwanza. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Hapo tunaweza kuzungumzia ishu za watu, ni kwamba tumekuja na wachezaji 21 kwa maana ya kwamba ndio watakao kuja kutuwakilisha katika mchezo huu. Tuna session mbili za mazoezi naamini leo na kesho. Kwa hiyo ndani ya wachezaji 21 mwalimu atajipanga kuhakikisha anatumia wachezaji gani katika mechi inayofuata. Maana ukisema wenyeji au wageni nadhani sio nani sahihi. Kwanza mechi sio ya kwetu, wao ndio walichagua uwanja huu wa Mwanza kwa maana ya Kirumba kwamba huo ndio uwanja wao. Kikanuni wanaruhusiwa, kwa sababu kikanuni nadhani unaruhusiwa kuchagua mechi mbili katika msimu, kuchagua uwanja mwingine ambao unautumia awali. Kwa hiyo wao watakuwa nyumbani kwa maana ya nyumbani kwa sababu ndio waliuchagua. Lakini sisi Tanzania ni sehemu yetu na sisi wote ni Watanzania, kila mahali tunapokwenda ni nyumbani. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na changamoto yoyote. Hilo linaweza likawa gumu na linaweza kuwa rahisi, lakini kifupi ni kwamba yupo kwenye msiba, nadhani walikuwa na maandalizi ya kuzika kama sijakosea ni leo. Kwa hiyo taarifa rasmi nadhani itatolewa na klabu.
Haya bwana, umesikia?
Patrick Rweyemamu huyo, meneja wa Simba, kuelekea kesho. Leo mechi moja anapiga.
Bwana Kimosa JR ameniandikia. Kimosa anasema sio mbili tu, hata wakisema faini milioni 10 tutalipa, ila kuwapa heshima ya kuwapigia makofi hilo wasahau. Kimosa. Mosa. Kimosa. Wewe Kimosa, acha maneno yako.
Bana, Namungo leo anaipokea timu ya Tanzania Prisons jela jela.
Ndio, ndio.
Tumsikilize Kindamba anasemaje kuelekea.